Nisikilize kitu ambacho watu wengi huwa hatujui. Shetani ili atimize ajenda yoyote atatumia mtu, na Mungu ni hivyo hivyo. Hivyo basi ni kusema kwamba kila mtu unayekutana naye kwenye maisha yako amekuja kwa ajenda maalum. Narudia tena, kila mtu unayekutana naye au kila mtu anayekuja kwenye maisha yako amekuja kwa ajenda maalum. Kuna mission anatakiwa ikamilishe kwenye maisha yako, ametumwa. Sasa lazima ujue kupambanua na kuwa makini sana, kwa sababu kila mtu anayekuja maishani mwako ametumwa. Ni kusema kwamba kama hakutumwa na Mungu kwenye maisha yako, ametumwa na shetani. Yaani hakuna mtu anakuja kwenye maisha yako kwa bahati mbaya. Kila anayekuja kwenye maisha yako ametumwa maalum. Sasa aidha ametumwa na shetani kwa ajili ya kuharibu hatima yako, na wakati mwingine uharibifu wake unaweza usiuone leo, lakini baada ya kwenda naye umbali mrefu ndipo utakuja kugundua ameshaharibu vitu vingi sana kwenye maisha yako ambavyo huwezi tena kuvibadilisha. Wakati mwingine kwa sababu ya kutokujua kupambanua, kwa sababu hatufikiri sana kwa habari ya watu wanaokuja maishani mwetu, tulijikuta tumewaweka kando watu waliotumwa na Mungu kuja kutimiza misheni fulani kwenye maisha yetu, na tukajikuta tumeondoka na watu waliotumwa na shetani kwenye maisha yetu, ndio tunatembea nao. You must be careful. Mtu anapokuja kwenye maisha yako, jaribu kutafuta kwa kina, huyu ametumwa kwa kusudi gani maishani mwangu, na ametumwa na nani kwenye maisha yangu? Je, ametumwa na shetani au ametumwa na Mungu kwenye maisha yangu? Hakuna mtu atakuja kwako tu pasina sababu. Kila anayekuja kuna sababu. Na bahati mbaya sana wanaotumwa na Mungu kwenye maisha yetu wakati mwingine hawana vishawishi vingi, hawana mvuto mkubwa. Wakati mwingine wamekuja ni watu wa kawaida sana. Na sasa mwanadamu, kumbuka, haoni ndani ya mtu, anaona nje ya mtu. Kwa sababu watu tunaona nje ya mtu, ukakataa watu ambao walitumwa na Mungu. Ndio maana kuna vitu maidia, utaomba sana, utalia sana, utafunga sana, lakini havitatokea. Kwa nini? Ulipishana na watu ambao walitumwa kwako kuleta hayo majibu.